Hayo tunaelekea moja kwa moja hadi kaunti ya Bungoma ambapo nyumba 7 zimeteketezwa na wakazi wa kijiji cha Sosio, wadi ya Kamukuywa Kimilili katika kaunti ya Bungoma. Wakazi hao walimshuku mwanaume mmoja kuwa mhusika mkuu katika mauaji ya binti wa miaka 8 ambaye mwili wake ulipatikana kwenye choo baada ya kutoweka siku kadhaa zilizopita.
Wakiwa wengi wa hamaki na hasira, wakazi wa kijiji cha Sosio wadi ya Kamukuywa Kimilili katika kaunti ya Bungoma wameteketeza nyumba 7 katika boma la mwanaume anayeshukiwa kuhusika katika mauaji ya binti wa miaka 9 ambaye alikuwa mwanafunzi. Mwanafunzi huyo wa darasa la pili alitoweka siku ya Jumamosi kabla ya mwili wake kupatikana katika choo kilicho katika boma la mshukiwa ambaye nyumba zake zimeteketezwa. Jirani aliyeenda msalani kujisaidia alibaini kuwa kulikuwa na uvundo usio wa kawaida na nzi wengi, hali iliyomfanya kupiga kamsa.
Tulisikia tu mtoto amepotea. Sasa kupatikana anapatikana kwa choo na amekufa. Tulipotoa kwa choo tukaangalia na tukaona, tukahakikisha na macho.
Mwili wa mtoto huyo ulipatikana ukiwa hauna mikono, huku macho na viungo vingine nyeti vikiwa vimenyofolewa, taswira iliyowaacha vinywa wazi majirani na wengi waliokuja kushuhudia.
Wamemkata ulimi yake, hakuna sehemu za siri, wamemfanya mwanamke, mtoto kijana, mtoto mtoko.
Mwanaume huyo mwenye takriban miaka 60 alivamiwa na majirani na umati kabla ya kukiri kuwa alihusika katika mauaji ya binti huyo. Kwa bahati, maafisa wa polisi wa Kimilili walifika mapema na kumwokoa.
Serikali itusaidie hapa Kimakwa Sosio. Hata saa hii watoto wadogo wameogopa kutembea, hata kwenda shule watoto wameanza kuogopa, akiona mtu anatoroka mbio.
Mbali na kuteketeza nyumba, wakazi hao waliteketeza shamba la ndizi na mimea mingine shambani, huku wakiapa kutomruhusu kurejea nyumbani. Mwanaume huyo ambaye anashukiwa kumuua mfanyikazi wake wa nyumbani hapo awali anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kimilili huku uchunguzi ukiendelea. Kate Silale, KUTV.